Nikajikuta nimepigwa na butwaa, siamini kilichotokea. Nikajikuta naita mwizi. Nikageuza macho yangu kushoto na kulia kuangalia naweza kufanya nini ili kumpata yule mwizi. Pembeni nikaona bodaboda inapita, nikaisimamisha, nikapanda, nikamwambia nikimbize, tuikimbizie ile pikipiki ile kule mbele. Dereva wa ile pikipiki niliyopanda akaondoa pikipiki, tukajaribu kuikimbiza pikipiki yenye mwizi aliyeiba simu yangu. Tukaikimbiza kwa dakika kadhaa, hatukufanikiwa kuipata. Nikawa nimechanganyikiwa, akili yangu yote ikawa inawaza zile picha za utupu za mheshimiwa nilizotoka kumpiga. Nikaanza kujiuliza itakuwaje kama yule aliyeiba akafanikiwa kuziona zile picha. Si itakuwa ni hatari kubwa sana kwangu na kwa anko. Nikamwambia yule bodaboda anipeleke tu nyumbani. Akanipeleka. Nilipofika nyumbani nikaingia ndani chumbani. Kuingia nikamkuta anko akinisubiri kwa hamu. Nilipoingia tu akaniuliza picha ziko wapi? Nikawa nipo kimya, nikakaa kitandani. Anko akaniuliza vipi, mbona kama hauko sawa? Nikamwambia kila kitu kimeharibika, yaani sijui itakuwaje. Anko kwa mshtuko akaniuliza nini, imekuwaje? Nikamwambia nimeporwa simu na vishandu. Anko akaniuliza kwa sauti ya juu, unasemaje? Nikamwambia nimeporwa simu niliyotumia kumpigia picha mheshimiwa. Anko akaweka mikono yake yote miwili kichwani bila kusema chochote. Akawa anapiga hatua kutembea tembea mule ndani ya chumba. Akaja kukaa pale pembeni ya nilipokuwa nimekaa. Akaniambia tumekwisha. Mimi nikawa nipo kimya. Anko akaniambia tumeongeza uhatari wa maisha yetu. Kwanza Tana hatotuelewa, atajua tumeshindwa kazi yake. Lakini pili, hatujui aliyeiba simu yako ni nani. Na je, ni mwizi wa kawaida tu au ni katika walinzi wa mheshimiwa? Nikamwambia anko, kwa vyovyote atakuwa ni mwizi wa kawaida tu. Walinzi wa mheshimiwa sio rahisi. Hakuna hata mtu mmoja aliyejua kama nilimpiga mheshimiwa picha za utupu kwa kutumia simu. Anko akaniambia unatumia akili ya kawaida sana kufikiria. Chochote kinawezekana, huwezi jua. Lakini ninachokiona hapa, kama atakuwa ni miongoni mwa walinzi wa mheshimiwa, basi siku ya leo haitoisha bila sisi kukamatwa. Lakini kama atakuwa ni mwizi wa kawaida tu, hatutokamatwa. Ila hatari yake ipo kwenye picha za utupu za mheshimiwa ulizompiga. Ni rahisi sana mheshimiwa kujua kama picha hizo wewe ndiye uliyempiga. Kama huyo mwizi atajaribu kumuonyesha mtu au kushare hizo picha na mtu yoyote yule, basi ni hatari sana. Nikamuuliza anko, sasa tutafanyaje? Anko akaniambia kwa kweli akili yangu inafanya kazi kwa haraka sana kwenye kutengeneza mipango ya kitapeli na ya kuiba, lakini sio kwenye kutengeneza mipango ya kumtafuta mwizi.
Sijui hata pa kuanzia. Na kadiri muda unavyozidi kwenda, hatari inazidi kuwa kubwa kwetu. Mimi nikabaki kimya, anko naye akawa yupo kimya. Ukimya ukatawala kwa sekunde kadhaa. Baada ya muda kidogo, anko akaniuliza, unasema ulikuwa umesimama nje ya hoteli unaongea na simu wakati unaibiwa? Nikamwambia ndio. Anko bila kuniongelesha chochote akainuka, akafungua mlango, akatoka. Mimi nikabaki peke yangu mule ndani ya chumba. Nikawa nawaza, najiuliza, sijui itakuwaje kama picha za mheshimiwa zitaonwa na huyo aliyeiba simu au yoyote yule ambaye ataifungua ile simu. Nikajiambia kama zile picha zitasambaa, sijui nitakimbilia wapi mimi. Mungu wangu, mwisho wangu utakuwa umefika. Nikajiambia kama anko ninayemtegemea ndio amechanganyikiwa kiasi kile, hii maana yake kutoka kwenye hili janga ni ngumu sana. Nikajiuliza sijui itakuwaje. Nikajiambia na anko atakuwa ameenda wapi? Au ndio amekimbia, ameamua kuniacha hapa, kuniachia msala peke yangu. Nikajiambia hapana, na mimi kuna haja ya kutoka hapa, kuondoka, ili hata kama waliochukua simu ni walinzi wa mheshimiwa, wasije wakanifuatilia wakanikuta hapa. Basi nikainuka pale kitandani na mimi nikafungua mlango wa chumba nikatoka. Nilipotoka nikajiambia hapa, ngoja nitafute sehemu yoyote ya kwenda. Basi nikapiga hatua, nikataka kuondoka pale nyumbani. Kusogea mbele kidogo ili niondoke, nikaona gari nyeusi inakuja kwa mwendo wa kasi sana, ikaja kusimama miguuni mwangu. Nikashtuka, nikajiuliza nani huyu na anataka nini tena? Au ndio nimekuja kukamatwa? Kikashushwa kioo kwenye siti ya mbele ya ile gari. Kuangalia, alikuwa ni Tana. Akaniambia leo ndio siku yangu ya mwisho, natumai kazi yangu mmeikamilisha. Tulikubaliana usiku wa leo mnikabidhi. Mimi nikawa nipo kimya tu, namwangalia Tana machoni bila kusema chochote. Tana akaniambia, nilipita maeneo haya kwa shughuli zangu, nikaona kuna haja ya kuja kuwakumbusha kuwa usiku wa leo usipite. Tulikubaliana saa 4. Ikifika saa 4 bila kuwaona mkiwa mmeniletea mzigo wangu, basi jiandaeni kwenda chini ya ulinzi. Mimi nikawa nipo kimya tu, namwangalia bila kumjibu chochote. Tana akaniambia ni hilo tu, kisha akapandisha kioo akaondoka. Mimi nikajiambia da, hapa mbona hili jambo kama linazidi kuwa gumu. Nikajiuliza sasa, hata nikikimbia nakimbia naenda wapi? Nikajiambia ngoja tu nikae nimsubiri anko, akirudi tujue tunafanya nini. Kama itakuwa ni kukimbia, basi tukimbie wote kwa pamoja. Nikajiambia kwanza kwa akili yangu, hata nikikimbia sitofika popote, ni bora nimsubiri anko, kama kutoroka tutoroke wote. Basi ikabidi nirudi ndani. Nikarudi chumbani, nikawa nimekaa kitandani. Moyoni mwangu Hofu inazidi kuongezeka. Nikajiambia Mheshimiwa Mdunduzi akija kuona picha zake za utupu ni lazima ataniua. Hatoweza kuvumilia, hatoweza kabisa. Nikajiambia na kwa mamlaka alionayo mheshimiwa anaweza kuniua na kunipoteza kabisa bila ushahidi wowote kuonekana na bila tatizo lolote lile. Basi nikawaza, nikatafakari pale mpaka ikafika jioni, anko hajarudi. Nikaanza kupata hofu zaidi. Nikajiuliza, anko atarudi kweli au ndio ameshaona mambo ni magumu, ameamua akimbie? Nikawa nina hofu sana. Nikajiambia inabidi niwe na mkakati binafsi, kama anko hatorudi tena nijue nakimbia kimbia vipi. Tana anategemea tumpe picha usiku wa leo. Picha ndio hizo zipo kwenye simu iliyoibiwa. Kama aliyeiba simu ataona zile picha, msala utakuwa ni mkubwa zaidi. Kwa Tana tuna msala, sababu atataka kutupeleka polisi, na kwa mheshimiwa tuna msala na ni lazima atatuua. Nikajiambia nitamsubiri anko mpaka saa 2 kamili usiku. Ikifika saa 2 anko hajarudi, basi nitalazimika kuondoka nikimbie. Nikikaa hapa nyumbani Tana atakuja kunikamata. Basi nikakaa kuanzia muda ule mpaka ikafika saa 2 kasoro. Anko akawa hajarudi. Nikajiambia anko amenikimbia, acha na mimi niondoke zangu. Basi nikaanza kupanga vitu vyangu. Nikapanga nguo zangu zote nilizonunua na anko. Nikachukua kiasi cha pesa kilichokuwa mule ndani. Nilipomaliza nikajiambia hapa acha niondoke, nitajua ninapokwenda mbele kwa mbele. Basi nikafungua mlango, nikabeba begi langu la mgongoni, nikapiga hatua kutaka kuondoka. Nilipofika usawa wa mlango mkubwa wa kutokea nje ya nyumba yetu, nikakutana na anko akiwa juu juu anapiga hatua kutaka kuingia ndani. Aliponiona tu akaniuliza vipi? Nikashusha pumzi, nikamuuliza yeye vipi? Akaniambia mimi ndio nakuuliza wewe vipi? Naona kama unaondoka. Nikamwambia hapa unavyoniona ndio nilikuwa nakimbia hivyo. Anko akatikisa kichwa kusikitika. Akaniuliza sasa unakimbia unakimbilia wapi? Utaweza kuikimbia serikali wewe? Hebu turudi ndani. Turudi ndani haraka sana. Basi mimi na anko tukapiga hatua tukarudi ndani chumbani. Tulipoingia tu chumbani, nikamuuliza anko, vipi? Imekuwaje? Anko akashusha pumzi, akaniambia nimemjua mwizi lakini sijui alipo. Nikamuuliza kwa shauku, umemjua mwizi? Umemjua ni nani? Halafu hujui yupo wapi? Kwanza umewezaje kumjua? Anko akaniambia, uliniambia kuwa uliibiwa simu nje ya hoteli ya Alliance getini ukiwa unasubiri usafiri. Pale ni barabarani kabisa. Kwa hiyo nilipotoka hapa moja kwa moja nilielekea hotelini Lions Hotel, Na kwa kutumia CCTV cameras za hoteli niliweza kupata footage ya tukio la kuporwa kwako simu, na nilifanikiwa kumwona aliyekuibia, na kwa mbali nilimuona dereva aliyekuwa akiendesha ile pikipiki. Ikanilazimu ni print ile picha. Mwizi aliyeiba simu ni mwizi wa kawaida, wala sio katika walinzi wa mheshimiwa. Ni mwizi kishandu wa kawaida tu ambaye hajui chochote. Yeye ameiba simu tu kama mwizi yoyote yule anayeweza kuiba anapoona fursa ya kufanya hivyo. Kwa hiyo kwanza hili ni jambo la kushukuru Mungu kuwa sio katika walinzi wa mheshimiwa. Sasa nilipopata ile picha nikaanza kuhangaika kwenye maskani za magenge yote ya vishandu hapa jijini. Nikawa nahangaika na wasaka wale vijana. Nimehangaika sana, nikafanikiwa kujua wanapopatikana. Mimi nikamuuliza anko kwa shauku, wanapatikana wapi? Anko akaniambia, nimeambiwa ni watoto wa Vingunguti. Nimeenda mpaka mtaani kwao, nikaambiwa wanapatikana kuanzia saa 4 usiku, ndio mida yao ya kuamka. Wakati wanakuibia wewe, ile ilikuwa ni mida wanakwenda kulala, ndio walikuwa wanarudi nyumbani baada ya kufanya matukio usiku kucha. Nikamuuliza anko, una uhakika gani kama simu bado watakuwa nayo wao? Yaani bado hawajaiuza? Anko akaniambia hata kama wakiwa wameuza bado tutawahitaji wao ili kumjua huyo waliyemuuzia. Nikamwambia anko, kumbuka sisi hatutaki simu, tunataka picha. Anko akaniambia ndio, tunataka picha ambazo zipo ndani ya simu. Nikamuuliza anko, vipi kama picha zitaonwa na huyo aliyeuziwa? Anko akaniambia hakuna cha zaidi tunachoweza kufanya. Saa 4 sio mbali, jiandae tuelekee Vingunguti, twende tukawatafute. Nikamwambia anko sawa. Basi nikazungumza zungumza na anko kuhusu kuhakikisha tunaipata simu. Anko akaniambia uwezekano wa kuipata simu ni mkubwa sana, lakini uwezekano wa kuzuia picha zisionwe ni mdogo sana. Nikamwambia kikubwa tuzipate kwanza. Basi tukakaa mpaka saa 4 ikafika. Anko akaniambia tuondoke. Tukatoka nje mimi na anko ili tuchukue usafiri tuondoke. Nakumbuka ilikuwa ni majira ya saa 4:15. Anko akaniambia ngoja tuchukue bodaboda, kule hapafai kwenda kwa gari. Basi anko akamuita bodaboda wa pale mtaani. Alipomuita tukapanda tukaondoka kuelekea Vingunguti. Tulipofika maeneo ya barabara kubwa, anko akamwambia jamaa wa bodaboda asimame. Akawa anaangalia njia ya kuingilia kuelekea kwenye mtaa tunaoenda. Wakati anko anaangalia njia, ghafla tukashangaa gari ndogo imekuja kwa mwendo wa kasi na kusimama mbele ya ile pikipiki. Wakashuka askari polisi watatu wakiwa wamevalia sare za polisi. Wakatunyoshea bastola, wakatuweka chini ya ulinzi, wakatuingiza kwenye gari.
Wakaondoka na sisi. Nikajiambia, Mungu wangu, tumekamatwa kwa sababu ya Tana au tumekamatwa kwa sababu ya picha za mheshimiwa zimeshasambaa huko? Moyo wangu ukawa unaenda mbio sana kwa hofu. Gari ikaendeshwa kwa mwendo wa kasi sana mpaka kwenye kituo kimoja cha polisi cha mtaani tu. Tukaingizwa mule, tukafungiwa kwenye chumba. Nikamuuliza anko, tumekamatwa kwa sababu gani? Anko akaniambia, mimi na wewe sote tupo hapa. Anko alipomaliza tu kusema vile, mlango wa kile chumba ukafunguliwa, akaingia Tana. Alipoingia akasema, mlidhani mnaweza kunikimbia? Anko akacheka akamwambia, yani ungejua ungetuacha, umetukatisha tukiwa katikati ya kumalizia kazi yako. Tana akacheka akasema, siku zote hizo mpaka muda huu wa kukabidhi kazi ndio unasema unamalizia kazi. Nikamwambia Tana, anachokueleza anko ndio uhalisia. Tana akasema, wewe kaa kimya, unatumika tu kwenye uhalifu bila hata kujijua. Anko, anko, mjomba wako unamjua wewe? Anko kwa ukali akasema, niache nimalizie kazi yako. Tana akamwambia, usinikatishe, nilikwambia ukishindwa nitamweleza ukweli huyu. Mimi nikashtuka, nikauliza ukweli gani? Tana akaniambia, huyu ni tapeli, huyu ni tapeli, amekutapeli mpaka wewe. Huyu sio mjomba wako, mjomba yako bado yupo gerezani, hajatoka. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.